Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren leo ametoka katika mahakama ya Bungoma akiwa huru. Eliud alizuiliwa katika kituo cha polisi kwa siku 4 baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi wa kufanya uchunguzi. Lakini hii leo hakimu mkuu wa Bungoma Tom Olando amempa Yesu wa Tongaren uhuru wa kuendelea kuhubiri injili yake.
There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free.
Upande wa mashtaka uliomba hakimu mkuu Tom Olando amwachilie Eliud Wekesa na kufunga kesi hiyo. Yesu wa Tongaren amesema hajafurahia jinsi alikamatwa na kuzuiliwa na polisi.
Maana siku ya Jumatano iliyopita niliitwa na county commandant na tukaongea na yeye, akanioji na akasema ya kwamba sichakuona na kosa lolote, kisha akasema urudi tena siku ya Alhamisi, na niliporudi hiyo siku ya Alhamisi na hatukuongea na nikaletwa huku. Na siku ya leo nataka kumshukuru Mungu.
Kwingineko, mchungaji Ezekiel Odero amewasilisha ombi lingine la kutaka akaunti zake za benki zifunguliwe.
We made a number of indications that the orders that were issued freezing the bank accounts of Pastor Ezekiel were actually issued fraudulently, and for that reason we had hoped then that those accounts will be unfrozen.
Hiyo hakimu wa mahakama ya Mombasa Olga Sewe alisema mahakama haina mamlaka ya kuingilia kesi iliyoko katika mahakama ya Nairobi.
Akaunti zilizofungwa zilifungwa kwa sababu kulikuwa wakati moja hotuba iliyotolewa kwenye vyombo vya habari kwamba kanisa la Pastor Ezekiel limefungwa. Hilo tatizo tumelitatua pale Mombasa, na kuanzia jana Mahakama Kuu ya Mombasa ilisema kwamba hakuna mtu atakayeruhusiwa kuingiza kidole ama kuchokoza kanisa la Pastor Ezekiel.
John Makuba, K24, saa 1.
Ati koti inaendelea.